Ehe, we babu Kitambi, nimekukamata. Kulikoni siku ile kuja na mke wako msobe msobe, mnakuja kuniletea fujo nyumbani kwangu, mnataka mje mnikate miguu. Ulikuwa hujamueleza vizuri mke wako kwamba mimi ni nani? Mimi naitwa Zuwena, ni tajiri, nina pesa, nina makampuni, nina magari. Sasa kwa nini aniletee fujo nyumbani kwangu? Sasa kwa taarifa yako, leo hapa hurudi nyumbani kwenu, tunaenda tena wote nyumbani kwangu ili nikapunguze hasira zangu.
Ukapunguze hasira zako kivipi binti? Usije ukaenda kunigeuza kisusio.
Sio kukugeuza kisusio. Wewe unatakiwa uende ukanipelekee moto mpaka hasira zangu zipungue, kwa sababu bado nina hasira na wewe. Siku ile uliniletea fujo nyumbani kwangu, kwa hiyo hapa leo hutoki, tunaenda wote nyumbani kwangu na kununulia pombe unakunywa, kisha tunaongozana mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwangu.
Ah, kama ni hivyo tu basi hamna shida. Njoo kae hapa tupate moja ya baridi nyingine ya moto, kisha tutaondoka.
Waiter, leo nipo meza hii hapa, niongeze mzinga. Kikuku cha Mama Roda kimekula mpunga wangu. Nimemisi sana jamani, mume wangu Mpemba. Mpemba nimekumisi.
Wasemaje we kichuna? Kumbe una mwanaume mwingine. Yaani wakana mie hapa wandanganya na kununulia pombe, wamtaje mwanaume mwingine. Mpemba ni nani?
Nawe babu acha wivu. Mpemba ni mwanaume ambaye sitakuja kumsahau kwenye maisha yangu. Yaani Mpemba ananiumiza sana moyo huyu mwanaume jamani. Kwa kweli nateseka.
Sasa kichuna, kumbe wewe mwanamke msaliti. Sasa hivi tulikuwa tunazungumza mambo ya ndoa hapa, harusi. Sasa hiyo harusi itakuwaje? Mtu mwenyewe kumbe unamwaza Mpemba. Kichwani mwako kaja Mpemba tu, wala huniwazimie mzee Zumbe.
Samani jamani Zumbe, ndoa yetu ipo pale pale, naomba unisamehe, hizi ni pombe tu kichwani, si unajua tena.
He, we mwanamke una mambo kweli kweli weye. Sabra mdogo wangu, nimeshatafuta chumba nimekipata. Tena chumba kizuri tu kwa bei rahisi, 50,000. Tunatakiwa tumhamishe mama hapa aondoke na sie tuhame.
Sasa kaka, hicho chumba kimoja tutatosha kweli watu watatu? Maana sisi tupo watatu, mimi, wewe na mama.
Sabra, mie nimewatafutia chumba, mtakaa weye na mama. Mie nitatafuta sehemu ya kulala, wala usiwe na shaka mdogo wangu.
Sikiliza kaka, kwanza mimi nina jambo langu ambalo sikukwambia muda mrefu. Mimi nimepata bwana, nataka niolewe. Na huyo mwanaume kasema yupo tayari muda wowote anaweza akaja hapa kutoa mahali na posa ili anichukue. Kama inawezekana akija huyo mwanaume mimi kuja kunioa, basi nitaondoka naye mimi, nitaenda na mama huko kwa huyo huyo mwanaume, tutaenda kuishi huko mimi na mama, na wewe ndio utakaa kwenye hicho chumba.
Hilo wazo zuri, lakini sasa mwanaume wa kukuoa weye yu wapi Sabra? Kweli atakuja mwanaume aje kuoa weye?
Kaka, mwanaume yupo na anaonekana yupo serious. Niliongea naye siku moja akaniahidi kwamba atakuja hapa nyumbani siku moja ili aje aongee na wewe pamoja na mama. Ingia, mlango upo wazi. Kumbe Alhaji, karibu kaka. Huyu ndo mwanaume ambaye nilikuambia kwamba anataka nioe.
Oh, karibu sana Alhaji. Asante sana, asante sana, nashukuru.
Yaani huyu mwanaume ikifika saa 12 hajarudi hapa nyumbani, nampandia huko huko klabu. Sasa ole wake nimkute na mwanamke, watanitambua vizuri mimi ni nani. Ndio nikome sasa na mimi. Haya ndo madhara ya kuolewa na mwanaume mlevi. Akiamka yeye anaota pombe tu basi, hakuna kingine chochote anachokiwaza kichwani kwake. Ngoja ifike saa 12 hajarudi hapa nyumbani, naenda huko huko. Mama, huyu kaka anaitwa Alhaji. Ni mtu wa dini, ni kaka ambaye anapenda dini na mtu mwema tu. Mimi ndo chaguo langu. Nataka huyu anioe. Nimemleta hapa nyumbani na nishaongea na kaka. Karibu sana Alhaji, mimi ndo mama yake mzazi wa Sabra.
Asante sana mama, pia pole sana kwa matatizo ambayo yanakusibu. Pole sana mama yangu.
Asante sana, nashukuru pia. Unaonekana ni kijana mwelevu, mtulivu, unafaa kumuoa binti yangu. Mimi nimekuruhusu kwa moyo mmoja umuoe binti yangu Sabra.
Asante sana mama, nashukuru pia kwa kuniamini.
Sasa mama, kuna jambo hapa nataka tukubaliane, maana mimi saizi naolewa na kuwa mke wa mtu, naenda kuishi kwa Alhaji. Sasa itakuwaje wewe uendelee kuishi hapa Na kama unavyojua Zuwena saizi kabadilika, hashikiki wala haambiliki. Nilikuwa naomba mimi na wewe twende tukaishi kwa Alhaji.
Ndiyo mama, wewe itabidi uondoke na sisi twende tukaishi wote.
James, naomba uwe muelewa, utakuja kufanya nije niumize mtoto wa watu mimi. Sitaki uwe na mazoea na mwanamke wowote zaidi ya mimi.
Nimekuelewa Mwaija, nitajitahidi kubadilika.
Sio ujitahidi kubadilika, unatakiwa ubadilike soon as possible, na sio unaambia eti utajitahidi kubadilika. Utabadilika lini? Badilika sasa hivi, sitaki tena ujinga.
Sawa Mwaija, mimi nimebadilika.
Na Sabra tayari nimeshamkanya aache mazoea na wewe, aachane na wewe kabisa. Sasa ole wako na wewe uanze kumchekea chekea, achana na Sabra. We bebi wangu mzee Kitambi, hii ndio mida mizuri ya kuondoka. Tushalewa sasa, tuondoke twende nyumbani kwangu.
He, kwa hiyo leo shuhudi nyumbani kwangu, tunaenda kwako.
We babu, unataka unitoe pombe kichwani eh? Unauliza kipi usichokijua? Changanya miguu tuondoke, tunaenda nyumbani kwangu. We kimada wewe unampeleka wapi mume wangu?
Kimeumana.